Yeah.
Nimeiona hii story.
Yeah.
First nilikuwa shocked, lakini baadaye nikaja kugundua hizi pranks za Wamarekani nazielewa, najua kwa nini mtu amefanya hivi.
Yeah. Yeah.
And wakati naitazama ile video nikawa najiuliza, hata kama ni prank, sometimes huyu mtu alikuwa na act vizuri. Inataka kufanana na video moja ya msanii mmoja wa Tanzania wa Bongo Flava anaitwa Hennessy.
Yeah.
Mjua yule jamaa anapenda kuchukua mavideo vixen kibao.
Yeah, Hennessy.
Kuna kipindi alikuwa anaonekana kama yuko Kariakoo anatembea amechafuka kama chizi chizi fulani, of which your prank pia Nandy alishai kuitumia kwenye ngoma yake fulani hivi ya amekuwa kama chizi chizi, unanielewa.
Yeah. Yeah. Kama cheese, yes. Yes.
So Marekani nikamuona mwanangu kabisa wa kuitwa Kodak Black, unanielewa vizuri.
Kodak. Yeah. Mm-hmm.
Mwanzoni alikuwa na nywele zake anazifunga kama ile Kinigeria, unajua Obutu Bebe, unanielewa bwana.
Eh.
Sasa hivi ameamua kuzichana, lakini kaziachia yeme kama ambavyo alifanya Asake.
Yeah. Kuziachia zile dread kidogo. Yeah.
Nilimuona kuna video moja amekaa barabarani anapiga kama kuku wa KFC. Niliwatamani kuku, lakini sikutamani the way alivyokuwa amedress na ule muonekano, lakini kuku niliwatamani.
Yeah. Kuku uliotamani. Ah!
Na baada ya kumuona kwenye ile video nilikuwa najiuliza ni amekuwa chizi, kwa sababu Kodak pia naye ana story fulani fulani za ajabu ajabu nyingi.
Yeah. Yeah.
Lakini baadaye nikaona video nyingine ikisambaa ya Kanye West akimzungumzia Kodak Black kwamba watu wakawa wanahisi kama amekuwa chizi, amekuwa kichaa.
Yeah, yeah. Mm.
Nikataka kwanza kujua what's happened, nini kilifanya Kodak Black akarekodi ile video, na ni kweli kwa mahusiano hayo ya Kanye West kuyaonesha kwa Kodak Black kwamba anajali sana kiasi hicho, wakati kuna mambo mengine mengi naye anazingua tu, anafanya vitu vya ajabu ajabu.
Mm. Mm. Yeah.
Ikoje story hii?
Okay, so Kodak Black, kwa asiyemfahamu, Kodak Black ni rapper kutoka Marekani. And yes, video ilisambaa weekend hii hapa iliyopita. Ilisambaa mitandaoni ikimuonyesha kwamba Kodak Black akiwa barabarani anakula kuku kwenye kitikawe fulani hivi, na huyu ni msanii mkubwa, remember.
Oh yeah.
Kwa kumuona barabarani anazagazagaa, magari yanapita, watu wanapita, wanamshangaa, wanamrekodi, wanamuuliza what's up, lakini pia hali yake ilikuwa kidogo kama hayuko sawa.
Yeah.
So tukumbuke pia kwa watu wanaomfuatilia Kodak, hakuattend Super Bowl iliyofanyika Jumapili.
Yeah man.
So obviously watu wakaanza kuingiwa na mashaka kwamba hawakumuona Super Bowl, lakini pia video yake iko mtandaoni inasambaa kwamba yuko hivyo. Namna gani bwana? And you said hapa ana historia kidogo ya madawa huko nyuma, amewahi mpaka kukamatwa na mapolisi kwa sababu ya issue hizi hizi za madawa.
Nakuaje? Ah, noma noma noma. Ah, yule jela ni rafiki yake.
Yes. So watu wakaanza kulalamika kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki zake wengi wanaumia, wengine wanasema atakuwa ni madawa yale yale. But then ile video ilivyomfikia Kanye West, alivyoiona aliamua kutengeneza video na yeye kuipost kwenye mtandao wake wa kijamii, of which sasa hivi tayari ameshaifuta hiyo video, haipo tena. Lakini unajua tena watu ukiposti tu
Ah, okay. Hapo hapo tushachukua.
tunalo, tushachukua, tushashare.
Na mtindo wenu wa kutufanyia view once, sasa hivi tunachokifanya, ukiona tu view once, tunachukua simu nyingine, tuna play, tuna rekodi.
Si ndio?
Hey.
So baada ya Kanye West kuona video yake ya Kodak ikiwa ina circulate akiwa katika hali ile, aliamua kutengeneza video na kusema kwamba anaenda Atlanta, kwa sababu Kodak alikuwa Atlanta.
Yeah, sure.
Akasema kwamba anaenda Atlanta, aliandika pale akasema, "I'm going to fly down to Atlanta right now and do something," akimaanisha kwamba ana hofu na afya ya Kodak, huenda Kodak akawa hayuko vizuri kwenye masuala ya mental, maybe anapitia something like mental illness na and stuff like that.
Oh, yeah.
Najua huyu ni rapper mwenzie, so anataka kumsupport, akaonyesha ile kuwa na hofu na afya yake. Lakini pia tukumbuke kwamba Kanye West pia ana story nyuma, aliwahi kusemekana kwamba amechizika. So obviously akiona mtu katika hali ile anaona, "Oh, okay, I can help, I could do something."
Yeah, truly.
So lakini pia alitoa msaada kwamba atataka kumentor huyu Kodak kama kuna kitu chochote kile kibaya kinaendelea katika maisha yake, wajue ni namna gani wanaweza kufanya mambo yakatokea.
Oh, yeah.
Lakini later baada ya video ya Kanye West kutoka, alikuja wakili wa Kodak Black, hapa namuongelea Mr. Bradford Cohen, na alikuja kama kuzima ule uvumi sasa, kuelezea ni nini hasa kinaendelea.
Okay. What's happened?
Ehe, ile video imecirculate, watu wameongea kuongea, wengine wanasema drugs, wengine nini hivyo.
Yeah.
Akaja kuelezea kwamba there is nothing bad pale. Kodak hapa alikuwa anaongea na TMZ, akaambia pale Kodak alikuwa na shoot video kwa ajili ya muziki wake, kwa ajili ya music video ya ngoma yake, yes, Brand New Joint, na ile ilikuwa kama wanaziita B-roll footage.
A brand new joint.
B-roll footage ni zile footage ambazo mtu anashoot kwa ajili ya kusupport kile alichoimba.
Okay.
So maybe kama tuwe kuona Mzonda amekutoa ngoma hapa na anasema anapigwa sijui nini, afu kwenye video anaonyesha mwanamke anagombana naye.
Man.
So ile ilikuwa hivi vile ina kwenye yes.
Yeah. Matukio ambayo yanapatikana kweli kwenye nyimbo, lakini sasa watu wanayavujisha iende kama kiki huku tunaita, au kama prank, kama stunt.
Yeah. Kama video, yeah. Yeah, so anasema bana Kodak hakuna kitu kilichompata, yuko sawa, ni mzima wa afya, there is nothing like drugs wala nini ama mental illness, ni vile tu alikuwa na shoot B-roll.
Oh, yeah. Mental health illness.
Yes.
Huo ugonjwa unao wengi.
Ni vile tu alikuwa na shoot.
Kama hujielewi elewi hivi si tarehe vipi?
Ni vile tu alikuwa na shoot hiyo B-roll footage kwa ajili ya ngoma yake mpya na imecirculate hivyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini he's good, he's good. Na kweli ukiangalia ile video mwishoni unamuona Kodak ananyanyuka alafu anaondoka.
Yoye.
Kuna kamera ilikuwa inamrekodi alafu anaondoka. Even though hata kwenye ondoka yake bado haonekani kama uko sawa.
Kama jichizi fulani, eh?
Bado anaonekana kama kuna moja haikai moja haisimami, unaelewa?
Oh, yeah.
So baada ya hapo Kodak pia amepost jana kwenye mtandao wake wa Instagram akimshukuru sana Kanye West kutokana na support aliyotaka kuonyesha kwake kwamba alikuwa radhi hata kuacha vitu vyake anavyovifanya ili aweze kwenda kumwangalia yeye Atlanta.
Then I fly you to Atlanta, Georgia.
Yes, aweze kufly kwenda Atlanta kujua ni anafanyaje.
Bana Diomi, si una dundo lote la Kodak bana. Ah, sasa tunafeli wapi?
Ili aweze kujua anafanyaje huyo Kodak, nini kimempata and all that. So pia ameandika pale, amemquote kabisa, "You're a real one." Naelewa mtu akikwambia anasema real recognize real.
You're real one.
So amemwona yule ni real one.
Eh, real recognize real kweli.
So that's what happened bwana kwa Kodak.
Definitely.
Lakini pia Kodak pia amechochea kuhusiana na swala zima la kutoka kwa ngoma yake na Kanye West. So tunaweza tuka expect collaboration kati ya hawa wawili, kwa sababu kwenye issue za Kanye West kutaka kumsaidia Kodak, pia alisema kwamba kama kuna matatizo yote yanaendelea nyuma ya pazia, maybe hajataka kuyaleta front, maybe ni ya kifedha na nini, mimi naweza nikatoa naye ngoma ili tuweze kuboostiana kwenye swala zima la nini kiuchumi, unaelewa?
Oh. So tusubiri. Ah, bwana.
So yeah.
Tusogezane. Unaona wenzetu wanavyojua kutafuta mkwanja.
Yeah, so Kodak alivyoiona hiyo video jana alivyokuwa na shoot video yake pia akasema tuweza tukategemea collab kati yake yeye na Kanye West anytime soon. So mashabiki wameipokea vizuri sana hii na wadau wa muziki wamesema hii itakuwa vizuri sana, sio kwa Kodak peke yake, lakini pia kwa Kanye West, kwa sababu wote ni wawili wanafanya muziki wa aina moja, rap wote, na wote wanafanya vizuri.
Yeah.
So obviously ukitoa ngoma ya pamoja itasaidia kumkuza kila mtu kwenye muziki wake. Lakini pia tukumbuke kwamba sio kwamba hawa wawili hawajawahi kufanya kazi pamoja. Wamewahi kufanya kazi pamoja, lakini hawajawahi kufanya kazi pamoja wao kama wao peke yao bila kuwepo mtu wa tatu ama wanne ama msanii mwingine kwenye muziki wao.
Yeah, wamewahi fanya.
So tutegemee jamani, from now.
Unaona unachokizungumza?
Yeah.
Najaribu kukirelate na issue ambayo imetokea juzi ya producer Abid, I mean producer KGT Shaded.
Yeah.
Kuvamiwa, kupigwa, kuporwa mali zake.
Yeah.
Sijaona hata wasanii wakilizungumzia hile kwa ukubwa huo. Lakini you see wenzetu Marekani.
Yeah.
Unaona tu mtu kama amekuwa chizi fulani, lakini mtu anaona namna gani tunaweza tukafanya.
Video tu imesambaa. Yeah, namna gani anaweza kasaidia.
Lakini Bongo watu KGT katengeneza madundo kibao yameenda viral, madundo mengi. Watu wamemute tu, watu wamechill.
Lakini sometimes unajua ni kwa sababu kutoka maybe tulivyozoeshana hapa maisha. Unajua kiki zimekuwa nyingi siku hizi. So mtu anaweza kaona pia labda kiki.
Ah, paka tuna sisi wenyewe, sisi throne, sisi wenyewe tunalizungumza, unafikiria ni kiki tunampigia mtu anazungumza. You guy. No masana. Eh bana, vipi nataka kusemaje, imefanikiwa kuweza kuvunja record au bado iko pale pale?
Si ndio, si ndio, si ndio.
Story inasema.
Bana, imefanikiwa.
Acha.
Imefanikiwa.
We.
Yes, Kendrick Lamar ameweza kuvunja record kwa kuwa na viewers milioni 126. Million 126. We're talking million of viewers. Bana, show yake, performance yake, hapa naongelea performance yake ya Super Bowl halftime show aliyofanya Kendrick Lamar imeweza kufikisha watu wameipenda kwa mastaa, kila mtu anatoa maoni yake, anasema watu washa conclude, wanasema sasa kama unajipenda usiwahi kubeef na nani?
Ah, no ma. Japokuwa sikuipenda mimi definitely. Ah, according to wao.
Kendrick Lamar, kwa sababu atakumaliza.
Na Kendrick Lamar.
Sasa hivi Drake tena, kitu kinachoshangaza ni kwamba hata wale marafiki zake Drake hawakai tena upande wake Drake, wanamsupport Kendrick Lamar kwa hicho alichokifanya and all that.
Kendrick Lamar.
So bwana we, rekodi imevunjwa.
I think there is no beef there.
Kendrick Lamar ameweza, lakini pia Kodak yuko sawa.
No masana bana Momo.
Kwa shabiki yake ambaye kidogo alikuwa worried, anajiuliza Kodak amekuwaje nini, yuko sawa, ni video tuna expect, lakini pia tunaweza tuka expect collab kati yake yeye na Kanye West.
Well, good.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.